Ofisi ya Msajili wa Hazina kazi yake ni kuzisimamia taasisi zote za umma karibia 300. Lakini pia ni kusimamia uwekezaji wa serikali, kuishauri serikali, sawa, na pia kusimamia hata taasisi zilizobinafsishwa. Sasa hiyo ndio wajibu wetu mkubwa sana, na lengo letu ni kuona kwamba kunakuwa na manufaa makubwa ya uwekezaji uliofanywa na serikali. Kwa ujumla mpaka dakika hii tunazungumzia kiasi cha trilioni 70 kwenye mashirika mbalimbali ya biashara na yasiyo ya biashara. Kwa hiyo unaanzia ni mabenki, ni mashirika ya ujenzi, ni hospitali, ni vyuo vikuu, vyote kwa pamoja. Na katika hizi taasisi kuna zile ambazo wanategemea zitengeneze faida, lakini wanategemea zingine zijitegemee zisiwe mzigo kwa serikali. Kwa leo tumekutana kwa ajili ya kukumbushana wajibu wetu. Tumeanza na taasisi za biashara. Kesho tutakuwa na kikao cha taasisi zisizo za biashara ambazo ni nyingi zaidi, na lengo hapa ni kukumbushana wajibu, wajue majukumu ya TIARA, wajue mabadiliko yanayofanyika katika ofisi ya msajili wa hazina, lakini wajue pia kwa kina matarajio ya serikali na nia ya serikali ya kuona mabadiliko na ufanisi katika taasisi zote za umma.
Sisi kama wenye viti wa board pamoja na wakurugenzi watendaji wakuu wa mashirika ambayo tunaongoza, kwa kweli tumechukulia hii kama fursa, kwa sababu sasa hivi mashirika yetu yana baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa hazijapatiwa nafasi ya kuzizungumza, lakini tumefurahi kuona kwamba msajili wa hazina baada ya kuwa ameteuliwa tayari amejipanga hata kabla hajakutana na sisi kufanya reforms, na reforms ambazo amezizungumza kwa kweli zinaenda kuyafanya mashirika haya yawe kwenye nafasi nzuri ya kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Na ndio maana ukiangalia kama nilivyokuwa nazungumza wakati wa neno la shukrani, nimeeleza kwamba yako maeneo mawili ambayo ameyasisitiza. Moja ni reform katika ofisi yake, kwa sababu ndio kama engine ambayo inaendesha mashirika yote, lakini pia reforms kwenye mashirika yenyewe. Na yako mambo ya msingi sana ambayo ameyazungumza, ambayo nadhani kama mlikuwepo kama waandishi mmeyasikia vizuri. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumechukulia hii kama fursa nzuri sana, na pia tumefurahi sana kuona kwamba hii ilikuwa ni mwanzo, lakini baadaye tutakwenda Arusha kwa ajili ya kuzungumza zaidi, kubadilishana mawazo, na kikao cha Arusha kitakuwa na mamlaka ya juu kwa yako maamuzi ambayo yanaweza yakatolewa hapo hapo.